Yes bwana, Baba Levo ameamua kurudisha majeshi nyuma. Sisi ambao tunaangalia ma movies tunasema ame retreat, na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuachia kionjo cha wimbo wake, na Baba Levo akasema bana, kutoa wimbo wakati Diamond anatoa nyimbo ni kama vile kuua wimbo wako hivi. Sasa Baba Levo ametusanua kuhusiana na kusitisha kutoa ngoma yake ya Amen ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, bonge ya collab ambayo kionjo chake amekitoa juzi kupitia peji yake ya Instagram, lakini leo pia ameweza kutu address kwa kutoa kionjo hiko na kuandika caption ambayo ilikuwa ikisomeka kwamba kuachia wimbo mbele ya boss ni kuua wimbo wako, siachii, tutasali next time. Kaweka amen na kaweka emoji fulani hivi za kushukuru. Maana yake ni kwamba sasa hivi Baba Levo sasa amesitisha ule utayari wake wa kutoa ngoma kutokana na hiki ambacho Diamond Platnumz ameenda kukifanya, kama ambavyo utakuwa umepita katika platform tofauti na hata katika channel ya YouTube, video ya nyuma nimekuaddress kuhusiana na wimbo ama kionjo ambacho Diamond Platnumz ameweza kukitoa, instrumental fulani hivi ambacho kwa mbali uko unasikia sauti inasema shu shu, au sio? Sasa baada ya Diamond Platnumz kuposti challenge hiyo, Baba Levo ameamua kurudisha majeshi nyuma na kusema nope, hii sio time sahihi ya kutoa wimbo kwa sababu bosi anatoa wimbo. Sasa ameambatanisha caption ama ujumbe katika page yake Instagram ambayo ilikuwa inasomeka kwamba tuache kwanza kimbunga kipite, akaweka emoji za kucheka, akaendelea kusema kanyimbo ketu katamezwa na Mr. Lukuga, akaweka emoji za kucheka. By the way, Baba Levo ni mtu wa jokes na vitu kama hivyo, that's why hata katika caption zake sio kitu kibaya ama sio kitu kigumu kuona ameweka maneno ya jokes kama Lukuga na vitu kama hivyo. Lakini pia kwenye comments alikuja Mose Iyobo akaweka emoji za kucheka, akaja Chibaba akaandika caption fulani ndefu akaanza na kucheka. Lakini pia ni namna tu ambavyo wote wanamu appreciate Diamond kwa kazi ambayo mara nyingi huwa anafanya. Sasa hatujui Diamond Platnumz anatoa ngoma hii lini, lakini kipindi cha nyuma hapa ametoa address ujio wake wa ngoma nyingi kuanzia mwezi huu Julai mpaka mwakani, na kusema kwamba atakaa kwenye trend kwa muda wa mwaka mzima, then atampisha msanii wake mpya. Lakini pia Harmonize tumeona anaendelea naye kuachia vionjo vingine. Sasa tutegemee bato kubwa zaidi katika industry hii ya muziki, hususa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize, kwa sababu wote wako jikoni na muda wowote wanaachia vitu, au sio? Endelea kusalia Mwendokasi kwa taarifa zaidi, na niwekee comment hapo kuhusiana na hiki ambacho Baba Levo yeye ameamua kukifanya. Nafikiri Baba Levo ni wakati wake sahihi wa kukaa kimya, au alitakiwa tu kupandisha ngoma hii ikapambane duniani? Mimi ni Voice of Siraji, salia hapo kwa taarifa zaidi.